Ila mwanangu dundo la leo mwanangu sio poa.
Wewe nyama kwanza wewe.
Ah, wewe.
Kwangu kuna msela mmoja alijichanganya kwenye pola kofi yangu mwanangu. Wewe nimeona mbele sikubali. Nikamfuata kule kwenye.
Huyu ndo mjomba wa vurugu huyu mbwa.
Wewe tulianzisha.
Mwacheni, wewe sikia. Nakwambia nimemkamatia mshamba, ala katika kishenzi.
Ah.
Azana wangu mimi naingia zangu mtaani, msali zenu
Ah?
Unaingia mtaani?
nyie, sali zenu nyie.
Au sio?
Ah, wewe.
Wewe yule kwa sababu Musa kuongea masuala ya mshangazi. Masuala ya mademu yule hajapata.
Sali zenu zile mimi sielewi hizo bwana.
Nafika nyumbani kwake.
Ah, kesa fika yule.
Mimi nikanifurahisha DJ. DJ huyu mimi ndo kanifurahisha vibati vyake.
Anaitwa DJ Mbavu Mtumbadi.
Vibati vyake.
Bala, kwa kuna watu na
Humu tu, humu tu. Humu tu mimi na kwanza. Oya, nasikia.
Oa wewe.
Oya.
Basi tomorrow, oya wanangu tomorrow.
Vipi?
Kuna mishi ile kesho nataka nidamkeza 12.
Ah?
Au sio?
Tomorrow.
Baridi mwanangu, si bado mdogo mdogo mwanangu.
Haina nomo. Poa bwana, tunajua kwa.
Wewe tunamwacha huyu mwenzetu wa peke yake.
Ah, ushafika, mimi nipo na mwanangu huyu.
Ila tupo wote mwanangu. Kwa jamaa. Baridi mwanangu.
Twende sasa, umefika?
Nani mimi? Tayari kaka.
Ah?
Mimi nishafika mwanangu. Mtaani si hapo mwanangu. Baridi mwanangu, mimi nikuache ningie zangu mtaani bwana.
Umeshafika?
Aishafika mwanangu vipi? Mbona?
Ulikataa kunisinikiza baba.
Ah, hapo pale kuna makaburi ba utayapata wewe mshenzi.
Ah, mwanangu nisindikize baba.
Nani kusindikiza? Kwa baridi familia bwana. Tumola hapo kwenyewe.